Yaani wewe una majira yako ambayo Mungu ameyapanga kabisa. Ukifika katika majira fulani uinuliwe, ukishafika kwenye majira fulani uwe mtu fulani. Kuna majira kabisa ambayo mbingu imeshaandika na imeyaandaa yatokee kwenye maisha kwako. Nitajuaje kama huu ni dalili za wakati wangu kufika? Je, nitajuaje kama haya ni majira ambayo Bwana sasa anaenda kunikubali? Namba moja, kujua kama huu wakati nawe uendelea ni majira yangu, utaona vita zikitokea kwenye ule wakati. Ukiona sehemu yoyote unafanya kitu pasipokuwa na vita, majira yote ambayo unakaa huko una amani, hakuna vita, ujue kabisa sio majira yako. Maana pale ambapo majira yako yanakuja, vita zinainuka. Wale watu ambao walikuwa ni marafiki zako wanaweza wakageuka kabisa wakawa ni maadui zako, wanaweza kabisa wasikuelewe, na wenyewe hawaelewi ni nini ambacho kinawasukuma wasikuelewe, kwa sababu ni majira yako ya vita, ni majira yako ya Mungu kutaka kukupandisha. Hawaelewi kwa nini hawakuelewi, wanakupiga mishale, vita inakuwa kali, challenges zinakuwa nyingi, watu wanakukataa. Ni wakati wa kwako na majira ya kwako yanakuwa yamekaribia kwa uhalisia sana. Na watu wengi wanaishiaga hapa kwa sababu unakuta anakata tamaa, anashindwa kupiga hatua kwa sababu ameona wale waliomtia moyo wamekuwa maadui, wale ambao walikuwa wanamvusha wamekuwa maadui wakubwa. Na unashangaa ukipita kwenye kipindi hicho unamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, nimekwambia vita inakuwa kali, rafiki zako wanakuwa adui zako. Lakini kitu kingine katikati ya hizo vita ambazo zinapiganwa, kama ni nyakati zako na majira yako, Mungu anakuinuliaga kibali cha kupita kawaida. Akikuacha mtu mmoja, wanakuja wengine wawili. Akikukatia tamaa mtu mmoja, Mungu anainua wengine. Ni biashara imekwama, Mungu anakuinulia kibali, unapata kwa watu wengine tena. Nyakati zako zinapoenda kuingia, Mungu anakuinulia watu wa kukutia moyo tena, watu ambao utapata kibali kwenye macho yao tena, watu ambao wanaweza kukuvusha tena, watu wanaweza kukuambia hii biashara tunaweza tukaifanya tukafanikiwa, wakati wengine walisema huwezi ukafanikiwa. Mungu anakuinulia watu ambao wanaweza kukusemesha, twende, tuko pamoja na wewe, tutavuka, tuko pamoja na wewe, tutavuka, kwa sababu Bwana ametutuma kwenye maisha kwako. Kwa wakati wako ukiwa unakuja, Mungu anakuinulia uncommon favor. Inakuwa ni favor ya ajabu, inakuwa ni favor ya ajabu machoni pa watu. Wengine wanatoka, wengine wanakuwa wanaingia, wengine wanakukatisha tamaa, wengine wanakuwa wanakubariki, wanasema hakika tumemwona Mungu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni dalili kubwa za kuwa wakati wako unafika. Pale ambapo vita inakuwa kubwa, pale ambapo unaona mambo hayaendi, pale ambapo unaona rafiki wanakupiga, pale ambapo unajitahidi kufanya kitu fulani kinaharibika, ni majira yanakuwa yamekaribia, yanakuwa ni majira ya kuinuliwa yamekaribia, ni majira ya kubarikiwa yanakuwa yamekaribia.